Mwanangu pale mbona tunatoka hapo, ule mwenye nyumba yenyewe si unamuelewa, kodi yake hataki kulembesha mpaka dakika hii. Mimi mwenyewe nishavurugwa, nishapagaa ile hela tunakataa pale, tutahamishwa ndugu yangu. Wewe mwenyewe harakati zetu unatuelewa. Mimi hapa ndo nipo nondo nondo, watu wangu kibao nimewapigia, nimewazima hela, lakini da maumivu tu yani ndugu yangu, yani ni maumivu hapa tusipochangamka pale.
Mm.
Kwanza Fadhausi, si umemsikia yale maneno yake?
Nimemsikia kumsikia, nimemsikia ndugu yangu. Sasa ndo hivyo tutafanyaje?
Ah, haki ya Mungu, yaani ningekuwa na hela mimi mwanangu ningempa Faza. Kwa hiyo wewe vipi kwanza, umejikita kita huko kwenye familia vipi, wamekuelekezaje? Blaza Pasco nini umemwelekeza?
Mimi sikufichi mwanangu. Mimi hata nikiwa na shida kiasi gani kuwaambia ndugu, naona gazalau.
Sasa kwa nini usiwaambie ndugu mshikaji wangu sasa kama hivi tunakwama? Mimi nimepiga simu mtaani ujue, nimempigia bi mkubwa akaniambia hola, nimempigia Faza akaniambia hola.
Mimi siwezi.
Sasa maisha afu je mwanangu wewe unakuwa kama
Mimi siwezi. Mimi siwezi kweli tena mwanangu. Ndugu anadharau, yani anaweza akakusaidia baadaye vikao. Mimi mwanzo si hivi hivi nilikuwa nawaomba, akaanza kunisema huyu jamaa ana shida, atafuti kazi tu.
sasa, lakini si ndo tunasolve jambo nani, jambo letu linakuwa linaenda sawa mwanangu. Yaani ukubali kuaibika. Lakini jambo lako limeenda sawa. Mimi sema huyo mtu hawana hela. Ila angekopoa na hela, ili jambo mimi nishalisuluhisha mwanangu. Hii dharau sisi wa kuhamishwa pale mwanangu, afu watoto wa kiume hawa wawili tunakaa mwanangu. Tushindwa kupambania kodi ya miezi mitatu tunadaiwa. Anaponyeka tuvumilia sana ule mzee mwanangu.
Sasa ujue nini? Hapa
Kwanza sina namdai mimi, sina namdai.
sikia sasa. Mimi kuna mtu namdai.
Eh?
Kuna mtu namdai hapa mtaani.
Ah, unamdai.
Eh,
Basi twenzetu sasa kwake pale tukachukue fresh hela hapo.
wewe unamjua nani au unataka tu uende kwake?
Unamdai anielekeza nani?
Sasa mtu mwenyewe hapa jinsi ya kumuingilia ndo jau.
Kumuingiliani mtani kwake yani mpaka tukodi jombo. Sasa jombo kitu gani? Si tunamuongelesha gegedu tunaambia wa gege.
Yani ipo hivi.
Eh.
Yule pale
Eh.
tatizo yule demu, unajua.
Dem.
Eh. Poa. Nani na? Samahani mara moja.
Wa umesema mtu mmoja dem.
Samahani mara moja.
Umesikia? Wewe umesema mtu mmoja dem. Twenzetu sasa tukachukue hiyo hela sasa.
Basi bwana makelele bana.
Unajua hapa tunataka tusuluhishe jambo ujue je.
Unajua acha makelele bwana.
Ah.
Vipi?
Mambo mzima sijui.
Poa mzima. Shwari upo?
Mimi nipo, vipi harakati?
Safi, sijakuona muda.
Tangu siku ile unajua tena mambo yakawa mengi. Alafu mimi sio mtu wa kuzurura zurura. Mimi bwana nipo tu. Nipo mtaani pale.
Oh.
Eh.
Huyo kakako.
Vijana wako hapo, eh?
Kakako.
Wewe kwani umjui?
Mambo mzima sikujui.
Poa mzima.
Umjui? Basi mimi naishi naye pale.
Ndugu yako kabisa.
Ndugu yangu naishi naye pale. Eh, hivyo yani. Pale pale kwa mzee Nanga niko naye.
Haya basi mimi naenda hivi juu kuna mtu namfuata hapo.
Eh.
Mara ananisubiri muda, na hapo naona ananipiga piga simu.
Ah.
Mm.
Basi poa. Vipi saluni yako ipo wazi kule?
Nimemwacha mtu.
Ah.
Mm.
Haya basi.
Haya poa bwana.
Poa. Bye.
Mwanangu unazoza nini? Mtoto mbona mkali wewe? Nakuelewa ni. Au ndio ushasahau kabisa tunatafuta lini sasa hivi. Wewe vipi sasa twenzetu sasa ponyewe tukachukue hiyo hela basi tumlipe mzee Nanga mwanangu, mbona unachelewa chelewa?
Yaani unajua nini mwanangu?
Nini sasa nimekuacha hapo umeongea na demu wako kaondoka.
Nisikilize basi, nisikilize. Mimi sio demu wangu. Demu unayemdai ndo huyo hapa.
Eh?
Unayemdai ndo huyo hapa. Usi ana saluni yake pale juu.
Ah, demu unamdai ndio huyo hapa huyo.
Oh, kuna muda aliniomba mzigo wake umepungukiwa, kwa hiyo nikamkopesha kama 50 tu. Unajua?
Ah.
Eh.
Sasa si ndo ungemkumbusha sasa ile deni langu vipi angekuzingatia hapa hapa sasa. Je, mbona unaleta uzembe?
We mtoto wa kike naanzaje kumwambia eti nilipe? Kweli wewe mwanamke?
Sasa unawezaje kumwambia kwani yeye alianzaje kukukopa wewe sasa? Mimi kakukopa ile halali yako hela yako, ungemwambia hapa hapa bwana, mimi lile deni mimi mwenyewe na mzee Nanga ananidai hela.
Sasa
Sasa umemwacha kaondoka, rafiki yangu ndo nini sasa?
tatizo jao kumwambia mtoto wa kike ataona kama yeye huyu hiki kibaba vipi tena, mbona kama hivi?
Ah. Ah, wewe mwanangu wewe kweli miausho rafiki yangu wewe.
Sasa kweli demu mwanangu naenda kabisa macho makavu naambia mnilipe deni langu kweli?
Ah, hela yako wewe. Sijui umenielewa, hela yako wewe afu wewe ndo umemkopesha. Sasa hapo umeongea naye nini?
Wewe ulikuwa unamtongoza.
Ah, mimi si nimempa hai tu mwanangu.
Ah, wewe unaona aibu gani kumuelekeza deni lako? Hela yangu. Na sisi je tunahitaji msaada. Ah, wewe mwanangu bwana, wewe unazingua bwana.
Ah, yani sasa mimi naanzaje sasa kwa mfano?
Ah, wewe bwana unazingua bwana. Unaanzaje vipi unashindwa kumuelekeza bwana na vipi ile kumbukumbu yangu? Kwani yeye hana kumbukumbu au yule ana utindo wa ubongo akumbuki yeye kama anadaiwa? Eh?
Sema ataniletea sometimes, unajua mwanangu, bora mtu alete mwenyewe. Tusema unamwambia hivi mtoto wa kike anakuwaga na dharau hawa time moja. Unaelewa mwanangu?
Ah, sasa tunatoa wapi hela? Wewe hapa sasa hivi tunatoa wapi hela?
Mimi ndo huyo huyo namdai.
Sasa usingemwambia wewe, akili yako inachaji wewe mwanangu.
Bado mpo?
Ah, ndo narudi.
Eh, naenda nyumbani mama.
Ah, basi samani mara moja.
Mwambie sasa, unashindwa kumwambia mtu bwana bwana.
Nini tena?
Samani na.
Je, unapenda kuongelesha watu wewe?
Eh. Ah, pole bwana.
Ah, nimechoka wala nini?
Ah, uliko hai hai naona. Watu wa kwa mizigo nini bwana? Mm? Mm.
Si kuna mtu nilimpelekea hela hapa, basi ananisumbua kama nini. Kwa hiyo nikaamua bora nimpelekee kabisa hiyo hela.
Ah. Ah. Basi sawa. Mi nipo hapa na rafiki yangu hapa.
Mm.
Ah, sikiliza.
Kuna mambo tuna discuss hapa.
Nini hii vipi sasa unashindwa kumwambia mtu mchana ukweli?
Basi ndo hivyo na
Wewe una shida babu? Wewe si una shida?
Kevo, Kevo.
Wewe afu je, nisikilize nani sister, sawa? Samani, sawa. Huyu hapa kanielekeza mimi anakudai. Oh, je, subiri bana. Sio wenyewe tuna shida bwana, acha uzembe bwana. Huyu hapa huyu kanielekeza mimi wewe anakudai shilingi ngapi? 50,000. Na sisi wenyewe tuna shida, tunadaiwa, tunataka tuhame huku juu. Tunataka tuhame huku. Sasa ananiambia eti kumbe mtu anayekudai ndo wewe. Mimi muda ule ananielekeza sijajua kabisa. Sasa ananiambia kwa nini usingemwambia mapema? Si huyo hapo unashindaje kumwambia? Hela si yako. Au unaongea naye nini sasa?
Basi ndo hivyo na bwana huyu.
Yaani wewe anashindwa kukwambia kwamba wewe umlipe hela yake. Kwa kama hela yake wewe unayo, huyo mpe. Hicho tu.
Ah, sio unamlazimisha.
Hebu acha ujinga wewe bwana, sio wenyewe tuna shida.
Wewe unamlazimisha.
Umesikia dada? Wewe kama una hela yake ile 50,000 wewe mlipe.
Haya, mbona nacheka? Hivi unajua huku nilipokuwa naenda kuna hela ndo nilikuwa naipeleka.
Mama yangu.
Na yote ndo nimeimaliza huko.
Ah.
Sasa wewe je, mimi hapo umeniita kabisa mara ya mwanzo. Kwa nini ulishindwa kuniambia kwamba unataka pesa yako? Nasikia kwambia kakaangu, huyu ananidai muda sana.
Eh.
Lakini hajawahi hata siku moja kunifuata kuniambia na naomba unilipe deni langu hata siku moja. Kwa mimi nikajua yeye hana shida na hiyo hela. Siku yoyote mimi nikipata nitampa. Ah, je, uliniambia?
Mimi si nilijua anakumbuka, mimi si nilijua unakumbuka.
Ndiyo, nakumbuka unanidai, lakini raha ya deni unajua kudaiwa.
Oh, sikia mwanangu. Dada asante, asante, asante.
Basi siku nyingine basi.
Machungu.
Haya, kweli.
Machungu sana.
Lakini kesho nikipata nitakupa.
Ah.
Ila sijapenda.
Ah, mimi nitakwambia.
Ndio nakwambia kabisa sijapenda. Kwenda kumwambia huyu mtu mwingine mimi ndo anifuate anidai sijapenda. Kwani wewe umeshindwa kuniambia? Umeshindwa.
Ah, samahani, unajua. Unaona sasa nilivyomchana hapa. Kama kaelewa. Kwa hapa tuongee kesho. Kesho anaweza kaelewa. Na hapa mimi unafikiri na mtu mwingine basi wa kusema labda na nini? Au wewe unasema Kevo? Kevo. Sasa tulikuwa tunaingia huko juu. Kevo. So kwa hiyo mimi nakuwa naongea mwenyewe tu.